Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo ngoja nikuletee update hii hapa ambayo inahusiana na kitu ambacho kilitokea hapo zamani na ikawa ni sababu iliyofanya H Baba awe mpinzani au awe kinyume kabisa na vitu vyote ambavyo vinafanyika na Diamond Platnumz, pia vile vile WCB kwa ujumla. Sasa issue ambayo imetokea bwana ni kwamba mtu mzima H Baba bwana kumbe ameamua kuna vitu vizito sana vilimtokea huko zamani na ndio maana amekuwa Bennett na kila mtu ambaye anaenda against na Diamond Platnumz. Na sasa hivi tunamuona H Baba bwana akiwa yuko karibu sana na timu nzima ya Konde Music Worldwide, hususan Harmonize Konde Boy, akisupport movement na harakati zote ambazo mjeshi anazifanya. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram au kupitia kurasa kadhaa za Instagram ni kwamba ameamua kureveal yani kureveal au kuweka bayana sababu ambayo imemfanya yeye asiwe na maelewano mazuri na Diamond Platnumz. Na sasa hivi tunamuona akiwa anamsupport sana Harmonize Konde Boy, yani kwa jasho, damu na kile kitu alichokuwa nacho. So kitu ambacho kilicho happen bwana ni kwamba kupitia kurasa fulani hivi huko Instagram tumefuatilia na tukagundua kwamba H Baba bwana amezungumza na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, akazungumzia sababu ambayo ilimfanya yeye kutokuelewana kabisa na Diamond Platnumz. Sababu kumbe bwana ni kwamba hapo zamani katika moja kati ya hit song ambazo zilishawahi kuachiwa na Diamond Platnumz hapo zamani kitambo, ni mojawapo ilikuwa ni ya Diamond ambayo ilikuwa inaitwa Nataka Kulewa. Sasa wimbo ule bwana ndio una controversy ambazo zilisababisha H Baba na Diamond kutokuelewana. Sasa kama unakumbuka vizuri katika swala zima la performance, H Baba alikuwa ni moja kati ya Watanzania ambao walikuwa wanajulikana kwa performance kali sana. Sasa Diamond alivyokuja akabezi pia katika upande huo wa performance. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile kuna kipindi pia hapa karibuni tu baada ya Diamond kuanzisha lebo na kila kitu, akaja akaimba baadhi ya vitu afa akamtaja H Baba. Kile kitu kilimkera sana H Baba. Kama unakumbuka kuna ile issue ya kuna wimbo uliimbwa ambapo H Baba alitajwa kwamba miuno ya H Baba zilipendwa. Wimbo unaitwa Zilipendwa ambao ulishirikisha WCB nzima mule ndani mpaka Harmonize kipindi hicho bado alikuwepo WCB. So ule wimbo bwana ulimkera sana kuitwa yeye Zilipendwa pamoja na staili zake za kucheza kukatika viuno. Hiyo issue pia ilichochea bifu lililokuwepo kati yake yeye na Diamond. Lakini hiyo ni the latest. Lakini the last huko zamani sana, way back kitambo, ukija kwenye swala zima la throwback, mzizi wa ugomvi kati ya H Baba na Diamond ulikuwa ni nini? H Baba mwenyewe amefunguka na kudai kwamba wimbo wa Nataka Kulewa huo ndo ulikuwa sababu, kama unakumbuka vizuri. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile kuna sababu nyingine tena ambayo ilisababisha ugomvi pia kati ya Diamond na Alikiba. Pia ulikuwa ni wimbo. Wimbo ulikuwa Lala Salama pamoja na wimbo wa Single Boy. Sasa kabla tujafika katika situation ya H Baba ambayo na ushahidi hapa na kila kitu nataka nikuwekee, ngoja kwanza tuzungumzie issue ya Single Boy na Alikiba. Inasemekana kwamba Diamond alikuwa akiwa katika bifu zito sana na alikuwa katika swala zima la katika harakati zake za kutoka kipindi hicho alikuwa ndo ngoma zake zina trend. Diamond akatoa ngoma ambayo haihusiani kabisa na vitu vya mahaba mahaba wala nini, lakini kulikuwa kuna ngoma inaitwa Lala Salama kutoka kwake Diamond Platnumz. Sasa katika ile ngoma bwana, kumbe mule ndani wakati anarekodi Alikiba pia alikuwa studio na Diamond akamwomba Alikiba atie baadhi ya vitu mule katika huo wimbo. Lakini baada ya Alikiba kuweka vitu vyake katika wimbo huo na Walala Salama, ni kwamba Lala Salama kumpatia picha yangu na vitu vingine kama hivyo, Alikiba alivyoimba Diamond alimfuta Alikiba. Alafu zile sehemu ambazo hizo alizoimba Alikiba akaimba yeye mwenyewe Diamond. So hiyo ikawa ni kama vile dharau kwa upande wa Alikiba, akaona kama imekuwaje, mbona amenifuta bila kunitaarifu wakati yeye mwenyewe aliniomba nitie mistari yangu humo katika wimbo wake wa Lala Salama. So Alikiba akanyamaza, akaflash hiyo issue. Lakini baadaye tena Alikiba akatoa ngoma inaitwa Single Boy, Lady Jaydee alikuwa humo ndani, na katika ile ngoma sasa Diamond akamwambia kwamba naomba afanye remix. Alikiba akakaza, akasema kwamba unataka upitie upepo, unataka usafirie nyota yangu, akasema hivyo. Kwa hiyo ikabidi Alikiba naye pia akamkatili hapo Diamond kwamba akakataa kufanya naye remix ya Single Boy. Kwa hiyo hapo ndipo ugomvi wao ulivyoanza na wote wakawa kama vile hawaelewani kwa namna moja au nyingine, japokuwa wenyewe wakiulizwa hawatoi jibu ambalo la kueleweka. So ukiachana hayo yote, sasa ugomvi wa Diamond, tukirudi katika ile point ya mwanzoni, ugomvi wa Diamond na H Baba ulikuwa ni nini? Ni kwamba katika hiyo ngoma ya Nataka Kulewa, hiyo ngoma inasemekana kwamba kumbe H Baba alikuwa studio akiwa anaandika hiyo ngoma ya Nataka Kulewa, lakini aliingia Diamond pamoja na Shetta. Kipindi hicho Diamond na Shetta walikuwa marafiki sana, wanaongozana kila sehemu. Sasa alivyoingia bwana, inasemekana kwamba Diamond kumbe alirekodi ile nyimbo ya Nataka Kulewa, alafu akaenda kuitoa yeye katika studio nyingine. Hicho ndo kitu ambacho kilichomkera zaidi H Baba. Sasa Diamond alitafutwa, alipigiwa simu na vitu vingine kama hivyo, akabadilisha mpaka namba. So hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa ya ugomvi wake na H Baba. Hebu msikilize mwenyewe hapa H Baba akiwa anaelezea.
Aliniibia wimbo wangu Nataka Kulewa. Nimeibiwa kazi yangu, nimezungumza nikaonekana mimi ndio mbaya. Nilikaa kimya. Alipigiwa simu akabadilisha na line kabisa, akatumia namba nyingine.
Yeah, so hayo alikuwa ni maneno ya mtu mzima H Baba kuhusiana na hiyo. Kumbe H Baba amedai kwamba aliibiwa wimbo wake Wanataka Kulewa, na ile kumbe ilikuwa ni nyimbo ya H Baba lakini ilitolewa na Diamond Platnumz. Na nyimbo of course ilihit na ilifanywa vizuri sana, ilikuwa ni mmoja kati ya ngoma kali sana. Sasa watu wamekuja kuweka hapa maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kila mtu hapa amekuja kuweka comment. Kuna mtu hapa anaitwa It's Easy Max amesema kwamba bwana, ulikuwa wapi muda wote huo bro? Kuna mtu mwingine amesema bwana, sio kweli, maana yake Harmonize ana matatizo, anakimbilia polisi sana. Mbona swala, yani H Baba aliulizwa kwamba kwa nini hukuenda kushtaki na vitu vingine kama hivyo ili upate haki yako, akasema kwamba yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu mziki hauko hivyo. Lakini sasa mbona Harmonize yeye akikutwa na janga moja kwa moja lazima apeleke polisi? Huyo hapa anaitwa Rafael Mauhudi amesema kwamba bwana, kwa hiyo unataka nini sasa? Kuna mtu mwingine bwana, mnapenda sana kuiba mambo nyie, kuibua mambo nyie, mbwa huyo anaitwa Moi DTZ. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu H Mama ni mwongo. Kuna mtu anasema acha hizo brother, Mondi hawezi kufanya kitu kama hicho, yani umemchafua yule Mungu kuisha unajaribu kumchafua wakati yule Mungu kaishambariki. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyo bwege yeye kaiba ngoma ngapi, mbona wenye nazo hawasemi. Kuna mtu mwingine anasema bwana kuna mtu mwingine hapa anaitwa William Ernest amesema kwamba wanataka kiki kwenye gari nenda kwenye pikipiki. Kuna mtu mwingine anaitwa Public Figure 254 anasema bwana H Baba lazima amtaje Diamond ndio afurahi. Huyo jamaa H Baba amemdondoshia tusi hapo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation nzima? Weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.